Asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi watu wa Njoro, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani anauzia watu uoga? Nani ameleta goons Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Huyu Kasongo amekwama. Mimi nimemuuliza juzi, nikatoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo, nikasema yale yote amefanya, ameharibu masomo ya Mwai Kibaki, ameharibu Linda Mama, ameharibu biashara, ameua watoto, amepora Kenya, hakuna kitu amefanya. Sasa yeye anaruka, hataki tuongee hiyo maneno, anataka kuleta maneno ya Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Uhuru Kenyatta amestaafu. Uhuru Kenyatta atakuwa kwa debe. Mwanaume ambaye anashindana na wewe, ambaye atakuwa kwa debe, ambaye atapeleka nyumbani ni huyu Riggy G mwenyewe. Wewe shindana na Riggy G, wachana na Uhuru Kenyatta. Harambee! Harambee! Hapa Njoro kuna kazi Kasongo amefanya. Alisema atalete maji, amelete. Ni muongo si muongo? Hapa Njoro alisema atajenga barabara. Kuna barabara amejenga? Ni muongo si muongo? Hapa Njoro alisema ataunganisha stima, ameunganisha? Ni muongo si muongo? Nyinyi mko na sababu ya kuchagua Kasongo? Aende asiende? Hapa Egerton University ambaye ndio ya uchumi ya Njoro amenyakua shamba eka 3,000 wakiwa na Oscar Sudi wanalima ngano katika shamba ya University ya Egerton. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi? Si amechakua shamba ya university hii? Ngoja kidogo. Hii university Kasongo amemaliza hajamaliza? Hii university karibu na kuisha, na ndio ilikuwa naendesha uchumi wa Njoro. Kasongo ameharibu masomo, amenyakua hadhi ya university, ameharibu kila kitu. Aende asiende? Shamba la kisima hapa Njoro juzi amegawa, amepatia kila mtu eka moja, lakini Charity Kathambi amepewa eka 20, Susan Kihika eka 20, Alice Wahome eka 20, na Kasongo amechukua eka 500. Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Aende asiende? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, tuonire thĩna nĩgũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkĩona ũru. Ngai aratũteithia, ndĩratarwo nĩ athuri na andũ a kanitha, ndĩrathondeka ngari itũ ya nyũmba itũ, nyũmba itũ, rũciũ rwitũ, mwĩhoko witũ, mwĩgito witũ, kĩama gitũ gĩa gũcaria thirikari gĩtagwo DC. Wacha nione DCP, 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 DCP. Hapo jana Kasongo ametuma Susan Kihika na bwana yake anaitwa Mburu, wakatoa pesa wakapatia mjumbe anaitwa Samuel Arama, wakatupiga na mawe, wakatupiga na mashoka, walitaka kutuua, lakini Mungu ako kwa kiti yake, hakufaulu kuua sisi. Tuko hapa Njoro leo. Harambee! Harambee! Leo usiku huyu mama anaitwa Charity Kathambi alikuwa anatafuta vijana ati wakuje wapige Riggy G, ati asifike Njoro.
Tukamwambia wewe mama, wewe utaenda nyumbani. Harambee! Kathambi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi. Ngoja vuvuzela. Mimi nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Siku Ruto aliamua kunifukuza, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi, ndio atumalize. Ruto alifukuza Riggy G, ndio watu ya mlima wabaki bila kiongozi, amalize jamii yetu. Huyu Kathambi nikamuuliza, watu ya jamii yangu walikupatia kura, kwa nini unaambiwa na Kasongo unipeleke nyumbani? Huyu Kathambi akaweka signature, akanifukuza, akanitoa kwa kiti. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kuna Kathambi mtambea kura hapa? Kathambi atapata kura hapa? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathambi ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, akwende. Nĩguo andũ aitũ ithe ndatũkunyanĩire, no mũmũhe kura ainũke kana ndakainũke? Nĩ mũgũthura mũndũ mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ, ũkũrũgama na nyũmba itũ, ũkũrũgama na gĩtĩo gitũ. Nĩ mũronire andũ a Karau ũrĩa marekire, maracokia gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ ti mũmaraya wa mbeca. Andũ a Njoro inyuĩ no mwendie rũrĩrĩ, no mwendie rũrĩrĩ. Ndauga harambee mũkauga tũtikendia rũrĩrĩ, nĩguo Kasongo aigua arĩ kũrĩa arĩ, nĩguo harambee, harambee, harambee. Inyuĩ andũ a Njoro, inyuĩ nĩ imũĩ gũtũkĩra, ũkanyuĩrĩire rĩ, nĩoĩ karĩ kĩ? Inyuĩ ndarĩ gũkũ na Kasongo, ndamũheaga ũhoro ngona mũkirĩte, kumba nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwega. Mwagire kũnjĩra nĩkĩ ma? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Inyuĩ nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwe? Ũkanyuĩrĩire nĩoĩ karĩ kĩ? No nake Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa? Andũ aitũ nĩ tũgacokia kara harĩa karũmĩirwo. Andũ aitũ no tũtahĩke tũrĩe matahĩko. Nĩ tũkũinũkia Kasongo na Susan wa Kĩhĩka, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Susan wa Kĩhĩka kũrĩa Karau mena gĩkaria nĩo matũmire anake makĩũraga andũ erĩ na makĩnyita atimia kĩa hinya. Ndamũria andũ a Njoro, Susan Kĩhĩka ndakanone kura ona ĩmwe ya nyũmba itũ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee, harambee. Arabu kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lee Kinyanjui, nĩ mũndũ wa Kasongo, mararĩa nake, maratũhinyĩrĩria hamwe, agĩciria nĩ mũũgĩ mũno, ena warota wa mabũkũ, atĩ aikare gwa Kasongo, atĩ ndagĩka ya mũico aume, atĩ oke Nyaikuru, atĩ mũmũtue ngavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Harambee. Ya mwisho na nimalizie ndio nipatie viongozi. Mimi nataka niongee nikiwa hapa Nakuru. Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambee! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi, hakuna kitu Kasongo amewafanyia, na wameniambia Wakalenjin, Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Harambee! Harambee! Mimi nataka nitoe shukurani kwa jamii ya Wakipsigis, wale wamekuja kuniona wakaniambia Ruto akifukuzwa aende nyumbani, hawatakubali kutumika na Ruto kutoa vita kupiga Wakenya wengine, kwa sababu hata hao wameumia kama Wakenya wengine. Harambee! Kwa hivyo mimi nauliza hapa Nakuru, Nakuru ni uso wa Kenya. Tuko na majamii wengi Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii, tukae na Wakalenjin, tupendane, tukae na kila mtu kwa amani, kwa sababu sisi zote ni Wakenya. Tumekubaliana? Harambee! Andũ a Njoro mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? Niĩ nĩ njũĩ ngwĩraga Seneta Methu Gĩtungati, ndamwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kũrĩ andũ a rũrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ nĩ andũ a Njoro. Na ndamwĩra Methu, tondũ nĩ ndĩrakũrera ũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ, ndĩrenda ũke ũmenyerere andũ a rũrĩrĩ, na andũ a rũrĩrĩ biũ nĩ andũ a Njoro arĩa matangĩendia nyũmba itũ. Harambee! Ndauga harambee muge tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Ndĩrenda kũmwĩtĩra kĩmwana gĩakwa Gĩtungati kĩrĩa ndĩrarera, kĩrĩa ndĩraharĩria nĩgetha kĩmenyerere rũrĩrĩ, Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Njoro oye! Njoro oye! Njoro oye! Njoro harambee! Njoro harambee! Njoro harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wa Njoro anasema aende, aende, aende. Asanteni sana. Mimi naomba wenye mabango muweke chini nionane na watu ya Njoro. Kwa heshima tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke hii polepole, tuweke polepole, tuonane sawa sawa. Hapo ndio Njoro. Ni Njoro. Mnatokeanga namna hii. Party leader ameniambia hapa ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Unajua sijawahi kuja mkutano hapa Njoro. Mnatokeanga namna hii. Tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Nakuru jana wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? William Ruto aende asiende? Afike nyumbani asifike? Asafiri asisafiri? Wacha nione watu wanasema asafiri, asafiri. Bas, I think hapo tunaelewana sawa sawa. Mimi ndio John Methu, Senator wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Ndo acha nione watu wanasema anyolewe, anyolewe, anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe. Nimefurahi sana kufika hapa Njoro. Na mimi naomba watu wa Vuvuzela mnikubali niseme kwa dakika moja. Mimi nataka niambie William Ruto, ambaye mimi najua party leader ameniambia siku ile alikuja kumpigia debe hapa. Nyinyi hamkumwambia na hamkuwa mnapiga makofi, hamkuwa mnapiga kelele, mlinyamaza tu. Kumbe nyinyi mlijua William Ruto ni muongo. Kumbe nyinyi mlijua ni mkora. Mpaka mkakataa kuchagua watu yake. Mkasema nyinyi hamwezi kufuata hiyo watu. Kumbe mnajuana na hawa. Ndĩrenda ndĩmwĩre andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ na ndĩmũhe ndũmĩrĩri itũ ya rũrĩrĩ kuma kũrĩa kũngĩ guothe. Andũ aitũ mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, mũtikenderio guoya nĩ mũndũ. Gũkũ muokire and you are Kenyans by right, na gũtigũka mũkĩte gũcera gũkũ nĩguo mũikaraga gũkũ tondũ nĩkuo kwanyu nĩguo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtindĩka nĩ ũndũ wa itua rĩanyu nĩguo. Na William Ruto amenye atĩrĩrĩ, inyuĩ no inyuĩ mwamwambatirie, nĩ inyuĩ kana ti inyuĩ mwamwambatirie? Hii nyumba ya mtu anaitwa William Ruto, sijui kamera yake iko wapi, ndio ile pale. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe ametuzoea, ametuzoea, Kasongo, Kasongo, tutamfukuza, tutamfukuza. Kasongo, Kasongo. Mimi nataka nikueleze William Ruto, nyumba yako hii ambayo umekalia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, watu hawa ambao unawaita wa kabila wakiongozwa na watu ya Njoro ndio walijenga nyumba yako. Ni sisi ama sio sisi? Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Kazi ya kujenga ni kazi ngumu sana, kwa sababu kujenga unaweza kujenga na mwaka moja, kujenga unaweza kujenga na mwaka tatu. Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Kubomoa ni siku ngapi? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione tunasema tubomoe, tubomoe, tubomoe. Na unajua huyu William Ruto akifukuza Rigathi Gachagua, yeye alikuwa anajifanya mjanja sana, akifikiria ati tutamrukisha roe alafu atuachilie. Sasa nilimwona huko Eldoret analia huko, anasema watu wetu wa nyumbani kole hii nisaidieni, sijui imefanya namna gani. Hata hao watu wa Eldoret, wakati masomo imeenda juu, yao imeenda juu. Wakati health imeharibika, hata yao imeharibika. Wakati maisha imekuwa ngumu, hata yao imekuwa ngumu. Kwa hivyo hata hao watatusaidia kufukuza wewe. Sasa wewe tunakuona, ngoja mtu ya vuvuzela, tunakuona tu unanyamarika, unateseka. Kione, kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro o uria anyamarike asinyamarike. Na unajua hii mtu haelewi Kikuyu, ndimo inena Githungu. See, see the way you are suffering, it is the error of the heart that he never reach. Njoro oye! Njoro oye! Wakati akifukuza, ngoja mtu ya vuvuzela. Wakati akifukuza Rigathi Gachagua, alisema atasaulika kwa wiki mbili. Wamwenjere irikuĩ Ngai agĩthikathika, wendaga gwĩra ihiga ya kĩgwĩra thibũnji. Na kwa sababu haujui Kikuyu, you dig him deep we, God put soiro. Njoro oye! Njoro oye! Na unajua William Ruto ambaye anatisha watu wengi, mimi nilikutana na yeye, mimi John Methu nilikutana na yeye kwa mazishi ya Ol Kalou, nikamwangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo. Mimi mwenyewe nikamwangalia, nikaona ndio huyu, nikamwangalia mimi mwenyewe nikiwa nimevaa suti na tai nyeusi, nikamwangalia, nikamwambia wewe William Ruto, wewe ninakuheshimu lakini namheshimu lakini aretigĩrwo nĩ Ngai nĩwe wanyũmbire, nĩwe ũtũmaga ndĩe. Ũmũthĩ ndoiga reke tumano, akorwo wĩ witũ reke tumanwo, ũrĩa ũtũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩetware, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Njoro oye! Nikimalizia hapa, gavana mtachagua wa chama gani? Gavana wa chama gani? Seneta wa chama gani? Mbunge wa chama gani? MCA wa chama gani? Wacha ni watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Na mimi nataka niwaombe watu wetu, huyu kiongozi wetu, hata nyinyi mkiangalia, ndiye amesukuma mtu anaitwa William Ruto, amefikisha yeye kwa kona. Mnajua huyu Rigathi Gachagua ameshika William Ruto mahali fulani. Mnajua ameshika. Ameshika hajashika? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Mimi nawaambia yule kiongozi ambaye atafikisha William Ruto Sugoi ni huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Wapi kura ya urais ya Rigathi Gachagua? Kura ya urais ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana. Huyo mtu mlituona huko Ol Kalou, walituletea mpaka wakora, lakini tuliwaambia kazi ni kupiga kura na kulinda kura, kupiga na kulinda, kupiga, kupiga, kupiga. Mtalinda kura ama mtalinda? Wacha hivyo wewe Kipchumba Murkomen, ati unatuambia ati tupige twende kura twende nyumbani. Wewe nyumbani tunaenda kufanya nini? Kura ni yake ama ni yetu? Ni Yake ama ni yetu? Tutalinda ama hatutalinda? Wewe ukitaka kwenda nyumbani, wewe enda nyumbani kakae na bibi yako. Sisi wengine tutabaki tulinde kura yetu. Mimi nataka niwashukuru sana, najua iko viongozi ambao wako hapa, niwapatie nafasi wawasalimie. Tuanzie na mbunge wetu wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Njoro oye! Njoro oye! Njoro oye! Hapa Njoro mnasemaje? Hapa Njoro mnasemaje? Kule Kajiado North ni one term. Hapa mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Watu wa Njoro, mimi niko na mambo mawili. Chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Na rais wetu anaitwa nani? Anaitwa nani? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua akuwe rais? Huyu William Ruto amekuwa na kiburi na madharau. Si ni sisi tulimchagua? Si tulimchagua? Akaenda State House. Si tubadilishe? Tumchague? Si tulimchagua akaingia? Si tumpigie sasa aende nyumbani? Apitie Nakuru, apitie hii ya Njoro, aende Sugoi, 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 Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Nimeona jana Rais William Ruto ati anasema hakuna kazi Uhuru Kenyatta alifanya. Mumesikia akisema namna hiyo? Mimi niko na swali nataka kuuliza William Ruto. Miaka 10 ulikuwa kwa serikali, ni nini ulikuwa ukifanya? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Ati anasema Uhuru Kenyatta hakufanya kazi yote. Si alikuwa anaenda kufungua mabarabara? Miaka 10 ni mandazi alikuwa anapika kwa serikali? Miaka 10 ni kuosha alikuwa anaosha vyombo? William Ruto ni mwongo si mwongo? We want to tell you, William Ruto, if Uhuru Kenyatta did nothing, what were you doing in government for 10 years? Why were you going to the office as deputy president? You are a liar, you are a liar, you are a liar, you must go to Sugoi. Watu wa Njoro, niko na swali ya mwisho. Tukienda kwa hii uchaguzi ya 2027 tarehe 8, tuende kwa debe, tukute ni Kalonzo Musyoka wanashindana na mtu anaitwa William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na mkienda mkute ni Rigathi Gachagua wanashindana na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na kwa bahati mbaya muende mkute ni kondoo inashindana na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, mjasikia vizuri. Mkienda kwa bahati mbaya mkute ni kondoo inashindana na William Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, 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 kondoo? Asanteni sana Njoro, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kabla nimpatie kiongozi wa pili, upande huu iko watu wengi sana na hawezi kuona wabunge wetu kwa sababu ya wao watu wenye ambao wako juu. Ninawaomba tafadhali, hawa wenye wako hapa, just wait, ngoja kidogo mheshimiwa. Hawa wenye wako, watu ni wengi pande hii ndio waonekane. Tafadhalini, tafadhalini. Kuanzia huyu mtu mwenye amevaa green ya DCP, asante sana. Either tukae chini ama tushuke. Hiyo kushuka ndio mzuri. Just wait mheshimiwa. Iko watu wengi tena pande hii wanataka kukuona. Wewe mtu ya green tafadhali. Tafadhali. Haya, nawakaribishia mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Njoro oye! Njoro oye! Nakuru oye! Si ni sisi tulichagua Kasongo? Sisi wenyewe. Si ni sisi tu tutabomoa yeye? Kwani anafikiria yeye ndiye nani? Tulizunguka hapa akiwaahidi kazi ya bodaboda na mama mboga na kila nani, lakini hakuna kitu ametufanyia. Kwa hivyo mahali tulimpitishia ndio tutamwangusha. Githĩ tiguo? Nĩmuonaga akĩnyita na akandwara korokoro, akandwara cero, niĩ ngona cero atĩ ndĩkoragwo gĩtĩ, ndeciragia nĩ ĩkoragwo gĩtĩ, no rĩrĩ ngĩkora ngũthiĩ gũikarĩra tĩri.
Atumia mwe gũkũ mũtikiuge mbu ya Kasongo. Au! Au! Angĩromaka alitoa Gachagua ofisi na Gachagua ndiye alizunguka Kenya hii akimtafutia kura. Safari hii Nakuru yote tuko nyuma ya nani? Tuko nyuma ya nani? Sio ndio rais wetu wa sasa? Sisi Nakuru yote tumeamua rais wetu ni Gachagua, si ndio? Angĩromaka.
Asante. Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Mheshimiwa James Kamau Murango.
Njoro ĩ Njoro a andu aitu nĩ ndona mwĩkuo kithe tiguo tũkĩte gũkũ kuga maũndũ athatu. Ũndũ wa mbere, mũndũ wegwĩtwo Rigathi nĩwe tũkathiĩ nake metha-inĩ, na mũmenye Rigathi nĩwe mũcinga waitũ. Andũ aitũ na tũtingĩendia mũcinga tũgũre thimbo, kana tiguo andũ aitũ? Ũndũ wa kerĩ, Rigathi nĩwe ũtũnyitanithĩtie na tũtingĩtĩkĩra kũruta mũtũngi ngunĩko twĩkĩre mũcakwe, kana tiguo andũ aitũ? Na ngerĩkĩrĩria na Gĩkũyũ, andũ aitũ no nginya tũnyitane, tũtigetĩkĩre kwenderio guoya, na mwĩrĩgĩrĩro wa ngiti ũthiraga riko rĩa bi na Rigathi tunake mwĩrĩgĩrĩro witũ wĩ muoyo. Niongee kidogo tu kwa Kiswahili, niseme kwamba nimeangalia Rais Ruto siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua mburukenge, kukinyesha mburukenge hutorokea mvua, anaingia kwenye ziwa. Nataka kumwambia siku ya leo, sisi hatuwezi sisi kuwa anafikiria atatupoteza. Kila siku analaumu Uhuru Kenyatta, na kwa sababu mvua ya lawama inamnyeshea yeye, kila siku anasema makosa ni rais aliyekuweko ambaye alikuwa mweledi, ana uketo na tajriba na kutambahari katika uongozi wake wakati alikuwa anatawala. Lakini sasa juzi, unajua mzee akikawia sana jikoni huanza kukula chakula cha watoto. Juzi na wengine ametuma wale vimbaka wake kama yule wa Mgoshio na seneta mwingine wa Kericho mfupi kama mwezi wa Februari anaitwa Aaron Cheruiyot, kufikiria ya kwamba watamtusi Riggy G. Nataka nimwambie ya kwamba anasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mfadhili wa hawa vijana. Juzi Cherargei amekuja na kamusi. Ningependa aende amwangalie jina mfadhili maana yake gani, kwa sababu anaonekana pia amepotea na mwenye ajui mahali anaenda, hata apewe ndira bado atapotea.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk Gatheru.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa pale Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Kayole, wenye hawaelewi, na ni huko Nairobi County. Na kule Nairobi tumesikizana sisi wote na tumesema chama yetu ni DCP. Na hapa Njoro, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Pale Nairobi tumesikizana na tumeongea na kauli moja na tumesema our presidential candidate come mwezi wa 8 next year, mwenye tunaenda kupigia kura akuwe president wa hii Republic of Kenya anaitwa Rigathi Gachagua. Na hapa Njoro mnasemaje? Njoro mnasema rais ni nani? Well, tunataka tumwambie Rais William Ruto, wewe umekuwa deputy president miaka 10. Kila siku hiyo miaka ingine kimeisha 10, ulikuwa unazunguka hii Kenya ukisema ni miradi unazindua. Hiyo miradi ilikuwa imeongozwa na Uhuru Kenyatta. Saa hii wakati umekuwa rais unasema ati Uhuru Kenyatta hakuna kazi alifanya. Kwa hivyo unataka kusema ile miaka 10, ile miradi yote ulizunguka hapa Kenya ukizindua haikuwa miradi? Haikuwa miradi? Anatubeba ufara, hatubebi ufara. Anatubeba ufara, hatubebi ufara. Rigathi Gachagua juzi ameongea na Kenya akawaambia ile yote Serikali ya Kaongo yenye imetudanganya na ile maendeleo wanasema wamefanya, ile vitu hawajafanya. Aliongea sisi wakati wanaambiwa na Rigathi Gachagua mwenye Kenya aulize hiyo maswali, badala ya kujibu maswali wanaleta matusi. Tunataka tukuambie William Ruto, ile maswali iliulizwa na Rigathi Gachagua, hawa viongozi wenu wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na huyu minister wako, Minister of Goons, uwaambie wajibu ile tuliwauliza.
Asante. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Senator wa Laikipia, Mheshimiwa Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Andũ a Njoro mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Rais witũ nũ? Atĩ rais witũ nũ? Rigathi wao. Hapo ndipo tuko. Tũraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Ruto Kasongo aratwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩu tũtirĩhũragwo nĩ mĩkora, atĩ nguni eheretie. Ndĩrendaga kũmwĩhoka, no ndĩramenya nĩ maheni, tondũ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, njũkĩ ona ĩ nguũ ndĩmumunyagwo, tondũ rũbora rũkoragwo rũrĩ o muoyo. Ĩno nĩ njũkĩ kana ti njũkĩ? Nĩ njũkĩ kana ti njũkĩ? No inyuĩ andũ a Njoro mũrĩ ogĩ, to mũtiamũheire kura, tondũ nĩ muoĩ atĩ irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi, tondũ rĩaga wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinga nda. Rĩrĩ nĩ irimũ kana ti irimũ? Rĩrĩ nĩ irimũ kana ti irimũ? Rekei ndĩmwĩre 2027 tũgĩikia kura, tondũ magacindana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, ĩgakorwo nĩ kũfinish, ni kufinish, ni kufinish.
Asante.
Tũkamũtungatĩra wega wega ta mũbĩa akĩruta mitha, nĩguo tũgatungatĩra mũndũ ũyũ. Harambee!
Asante.
Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asisate na mimi John Kenya, asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Hey, andũ a Njoro nĩ inyuĩ. Ũyũ nĩ Kaguchia ũrĩa ũgĩragwo nĩ Subaru 13 na thigari 48. Na ndĩrenda kũmwĩra wewe Murkomen, sisi hatutishiki, hatutishiki, hatutishiki. Andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra na ndĩrenda kwamba kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo IEBC na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tunajua ya kwamba hii mambo yote ambayo wamefanya ya goons ni kwa sababu mnataka wakati tutakuwa tukifanya elections, mnataka mlete wale magoons ndio wa interfere na the election, msimamishe uchaguzi kuendelea ama kuhesabiwa. Sisi tunawaonea 18. Nyinyi IEBC muache kufanya mikutano mingi mkisema ya kwamba kama kutakuwa na vurugu mtasimamisha uchaguzi. Tunataka kuambia hiyo mikutano yote mnafanya, hizo press conferences mnafanya, muende mumuite mtu anaitwa Murkomen, muite IG Kanja, muite William Ruto, wote muwaeke kwa room moja, muwaambie hamtaki kusikia vurugu hata siku moja wakati wa uchaguzi, kwa sababu tunajua hao wengine wote ni wapenda amani, na sisi wote wananchi ni wapenda amani. Wale ambao hawataki amani wanatafuta kizingizio ya kusimamisha uchaguzi ni William Ruto, ni Murkomen, IG Kanja na vibaraka wao wote wakiongozwa na wale wasaliti.
Asante.
Na ndio tunawaambia hao wasaliti, sasa kiti imekuwa moto, wakati umefika, lazima mtoke huko kwa Kasongo, na sasa lazima UDA iporomoke, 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 iishe kabisa.
Asante.
Harambee!
Simba wetu wa Rorere, striker wetu wa timu yetu, Mheshimiwa Seneta wa Kiambu, Seneta Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Njoro hoye! Njoro hoye! Haki ya nani kama unaniona nipungie mkono, nipungie mkono, pungie mkono. Tumefika Njoro.
Na hapa ni Rift Valley. Na mnasemaje? Mnasemaje? Unajua vile tumefika hapa, yule Kasongo amekatisha mkutano yake, akaenda kwa boardroom, ameitisha TV, ameweka YouTube. Sasa anaona Rigathi Gachagua akiwa Rift Valley Njoro. Si mambo ndio hayo? Na wewe kama uko na kidole, mi naona kama kamera yake hii. Nataka upointi kamera yake hii. Mwambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe tutapeleka nyumbani. Si ndio? Si tutapeleka nyumbani? Tulimuona pale Uasin Gishu, pale Eldoret, akisema ati 2027 ati atatuosha. Ati atatuosha. Kwani sisi udu? Kwani sisi udu? Si tulimuosha pale Ol Kalou na tutamuosha tena 2027, sababu Kenya yote imesema ni one term. Ama namna gani? Si Kiambu ni one term? Si Mount Kenya Pandela ni one term? Si Rift Valley ni one term? Hata Western ni one term. Kwanza watu wa Western wamekuja one term ingine mbaya sana. Hata kuna wimbo yao nataka tuimbe leo ya watu ya Western. Wewe nikikwambia wewe tunaendelea kuimba, si ndio? Rift Valley eh? Rift Valley ah! Rift Valley eh? Rift Valley ah! Kasongo one term. Unasema one term, si ndio? Tufanye rehearsal. Nikisema Kasongo one term, unasema one term, si ndio? Kasongo one term. Basi naona umeshika. Wacha tuanze tena. Rift Valley eh! Rift Valley ah! Rift Valley eh! Rift Valley ah! Kasongo one term. Ah, one term, one term. William one term. Ruto one term. Aende one term. Tumesema one term. Aende one term. Asanteni sana watu wa Njoro, nawapenda sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa mwili kidogo, akili mingi, Mheshimiwa Wakili Njeri Maina Gacheri.
Njoro hoye! Harambee! Harambee! Ũyũ nĩwe Gaceri wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũtarĩ wona Gaceri, Gaceri aigana ũguo, ahana ũguo, na aragia ũguo. Harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Niĩ nĩ ndakena mũno gũkinya gũkũ. Nĩ mũrĩũka Kĩrĩnyaga? Nĩ mũĩ kũu nĩ tũkamaga mĩrũthi? Nĩ mũĩ kũmĩkama? Kana ndĩmuonie ũrĩa tũmĩkamaga? Gũkama mĩrũthi nĩ kũinũkia Kasongo mũciĩ, nĩ tũkamũtwara Sugoi aende akiendanga. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Njoro, sisi tunajua ya kwamba mnaishi na jamii tofauti tofauti. Hatutakubali jamii ya Mount Kenya kuuziwa uoga na jamii yoyote ama mtu yeyote. Kila Mkenya ana haki kulingana na katiba yetu ya kuishi mahala popote ambapo anataka. Nyinyi pia mna haki wakati wa uchaguzi ukifika kusupport candidate ambaye mnataka, kuondoka kwenye polling station na kupigia kura yule mtu ambaye mnataka, na pia mna haki ya kulinda kura zenu, manake you have a right to vote for the people you want. Harambee! Harambee! Tena mimi niseme, sisi yule mtu ambaye tuko na shida na yeye anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Hatuna shida na jamii ya Wakalenjin. Wewe William Samoei Ruto, wewe ndiko tuko na shida na wewe. Harambee! Tusikubali watu watuchochee na tusimame na chama chetu cha DCP. Harambee! Huyu Riggy G mmemuona? Mtamshikilia kuwa rais wa sita wa Kenya. Kura za Riggy G, kura za Riggy G, kura za Riggy G.
Thank you. Mnajua waheshimiwa, tuko na safari ndefu sana. Mheshimiwa akakuja half a minute tafadhali. Tutampatia nafasi. Half a minute.
DCP, DCP. Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya kutoka Kasarani, former MP, na mimi ni mwanachama wa DCP, na yangu nasema hivi, kazi ya chama ni kuchukua serikali, na tuko na urezo wetu kule Nairobi, huwa tunasema pana tambua, si ndio? DCP, DCP.
Asante. Basi tuende kwa wale wanaomba kiti ya gavana. Tuanze na Geoffrey Gitau Mwangi. Mnajua safari yetu ni ndefu sana leo.
Njoro oye! Njoro oye! Si mnajua vile Susana ametutesa? Mnajua vile ametutesa? Huyu kijana wenu wa kutoka hapa Njoro, CPA Mwangi, anataka kufukuza Susan Kihika kupitia chama cha DCP. Mtanishikilia?
Asante.
Mnajua shamba yetu ya hapa Kisima, Susana alishikana na marafiki zake, shamba ilipeanwa, wameipora yote.
Asante.
Ile shamba ya huko Rosfa Mao pia wameipora yote.
Thank you.
Boundary ya Mao escarpment wanataka kusongesha. Watu wa Njoro msimame na mimi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Ibrahim Karanja.
Njoro oye! Njoro oye! Mimi ninaitwa Ibrahim Karanja. Mimi ndio yule Gen Z ambaye anafukuza Susan Kihika. Kihika aende asiende? Aende asiende? Mimi nawauliza watu wa Njoro, ukienda kuchagua gavana, ukute mama pale anaitwa Kihika, ukute wazee pale wako na vitambi, na ukute Gen Z pale, wewe utachagua nani?
Asante.
Utachagua nani? Sisi tunasema gavana ni kijana, gavana ni Karanja.
Asante.
Asanteni sana Njoro.
Mheshimiwa, thank you. Asante.
Harambee!
Mheshimiwa Joel Maina Kairu.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ni Joel Maina Kairu. Mimi ndio nilikuwa spika wenyu hapa Nakuru na pia nilikuwa waziri wa barabara. Mimi ndio dawa ya huyu Susan Kihika. Harambee! Susan Kihika, Susan Kihika, nikubalie tu niulize tu swali tatu.
Asante. Thank you.
Swali ya kwanza, tumeamua chama ni DCP. Swali ya pili, tumeamua Riggy G ndio atakuwa president. Swali ya tatu, tumeamua Kairu ndio governor. As many as that opinion say aye, the ayes have it.
Haya, tumesema senator tunachagua chama gani? Tuanze na wenye wanaomba chama kwa chama yetu ya DCP. Tuanzie na Dr. Peter Mbae.
Harambee! Asanteni sana. Mimi ndiye naitwa Dr. Peter Mbae, daktari wa siasa na uongozi na utawala. Mimi rais wetu wa sita Riggy G, asante sana kwa kukuja Njoro. Ile shamba nimekuwa nikikwambia Riggy G inaitwa Kiwanja Ndege, iko hapa. Your Excellency, hii shamba ni ya County Government of Nakuru. Wakapatia walaghai 10, wakabadilisha title deed, wakasema watu 8,000 watoke.
Asante. Thank you.
Tumeenda kotini, tumeifungisha kotini. Your Excellency, mimi nikikuwa senator nitakuja kwa ofisi yako. Hawa watu lazima tuwapatie title deed kila mtu. Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, kuna watu hapa Kihingo walinyang'anywa mashamba yao hawalimi. Sisi tukichukua serikali hatutaki ugomvi na mtu yeyote, lakini mashamba ya watu watarudisha na hakuna maneno mengine kama kuuliza vitu.
Asante, thank you mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Wakili Karanja wa Mario, no, Mheshimiwa Karanja wa Mariamu.
Njoro hoi! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Seneta inataka kimudomo, seneta renda kenua na Karanja na kenua na kenua ni gĩa gũtetera ndaria magakira harambee.
Asante Mheshimiwa Wakili Lawrence Karanja.
Seneta nĩ niĩ.
Watu wa Njoro oye! Njoro oye! Mimi ndio wakili Lawrence Karanja. Kwa mapenzi yenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitakuwa senator 2027. Maneno ya mashamba ya kiwanja ndege, mimi ndiwe nimeenda kotini. Mimi ndio wakili wenu. Ya Kisima tumeenda kotini. Tutapigana na Kasongo mpaka aende nyumbani.
Asante.
Senator ni wakili 2027.
Mheshimiwa Sami Muraya. Sami Muraya, panda hapo.
Njoro hoye! Mimi kama kijana wenyu ambaye amezaliwa hapa Nakuru, mi nawaomba kazi, nikuwe seneta wenyu wa Nakuru mwaka wa 2027, na mimi ni mtu ya economics kama Kibaki, sitawaangusha.
Asante. Thank you, economist.
Harambee ya mwisho.
Mheshimiwa Janet Mkenya.
Njoro hoye! Njoro hoye! Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Janet Mkenya Mora, ule msichana alinyang'anywa na Heze Mike akiuza chama huku. Heze aende asiende?
Asante.
Nichague kama seneta wenu, nihakikishe mmepata basari wakati inafaa, na ile Njoro Level 4 Hospital nitatumia sauti yangu kuhakikisha imemalizwa.
Thank you. Asante, thank you. Thank you. Asante sana, thank you very much mheshimiwa.
Chama ni
Tumekubaliana woman rep ni wa chama gani? Woman rep utachagua chama gani? Tuko kwa woman rep. Tuko kwa woman rep. Huu ni woman rep. Ehe, sema, sema. Haya, endelea, endelea Rasta.
Halo? Halo? Si mmeamua? Mmeamua? Tunajipanga ama tujipangi? Kwa majina ni Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senate.
Asante.
Senator nani?
Na ujiandikishe kwa chama ndio niweze kuita jina yako hapa hiyo next time. Hakikisha umejiandikisha kwa chama. Sasa tumekubaliana woman rep ni wa chama gani? Na woman rep kama nawapatia nafasi, kama unataka tukusikize kwa hiyo mkutano mwingine, usimalize kuongea na uondoke mpaka tumalize mkutano. Unatuacha hapa na nani? Mkiona mtu anaondoka mjue hiyo mtu si mtu mzuri. Tuanze na Assumpta Muiruri. Mheshimiwa. Tuendelee mheshimiwa.
Njoro he, Njoro ha, vijana he, vijana ha. Mama ni Assumpta Wangui wa Muiruri, Mama Gen Z, Mama Gen Z. Kufa makanga, kufa makanga. Njoro, si tulikubaliana? Si tulikubaliana? Huyo mama wa cohesion aende asiende? Aende asiende? Aende asiende?
Asante. Thank you.
Thank you.
Mheshimiwa Beatrice Mumbi.
Mimi naitwa Beatrice Mumbi Macharia, Woman Rep 2027. Andũ a Njoro ndĩmũrie, mũtumia ũyũ ũretwo Riza rĩ, nĩ mũkũmũhe tamu ya gatatũ? Mũmbie haha, niĩ kĩrĩa ngwenda mũndeithie nĩ nomination cia DCP. Ĩ Mũmbie ndarĩ nyina wa mama county, mama nyina wa rũrĩrĩ. Mũmbie ũyũ no arĩa mũgũtuĩka mama county.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Rehema Njeri.
Jeshi ya Njoro oye! Andũ a nyũmba itũ oye! Asanti sana. Mimi kwa majina naitwa Rehema Njeri. Naomba kura ya Woman Rep hapa Nakuru County, na ndio turudishe dignity kwa kiti cha Woman Rep. Tunasema raundi hii Rehema Njeri, kwa neema tumepata Rehema, na wariganĩrwo nĩ Rehema Njwere, Rehema Njeri. Mimi na nywele ni kama Kasongo na ukweli, hatuelewani. Pale kwa ballot angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa. Thank you.
Asante Mheshimiwa Pauline Muiruri. Mheshimiwa Edith Kimindo. Mheshimiwa Muthoni Wainaina. Mheshimiwa Harmony Kabogo.
Hey, hey, hey. Njoro oye! Venye tulikubaliana hizi viti zingine zote tupatie wazazi wetu, lakini hii ya women rep, mara ya kwanza tulipatia mama yetu akashindwa, mara ya pili tukapatia shosho yetu imemshinda kabisa. Sasa tupatie Gen Z ambaye ataingia pale kwa serikali Apange kazi, si ndio? Kuna kijiji moja, ngoja kwanza, sikiza hapa. Kuna kijiji moja inaitwa Jayawatho na hapa, si ndio? Watu wote wameisahau. Na mimi kama Harmony Wairimu Kabogo, nikiingia pale kwa serikali, kitu ya kwanza nitahakikisha kwamba wasichana wa pale wamepata masomo ya bure na wamepata free sanitary towels.
Asante. Thank you.
Nikimalizia, kwa heshima yako, dakika moja tu, ngoja kwanza. Our SG, kuna mbunge wenu anaitwa Gadhambi, ako na dhambi nyingi sana. Alisema Riggy G hatafika hapa, amefika hajafika, aende asiende?
Asante Mheshimiwa
Nikienda Chelule aende asiende? Asanteni sana.
Eunice Wambui Mama Soko.
Watu wangu hoye! Njoro hoye! Nimekuja hapa siku ya leo kuheshimika pamoja na kiongozi wetu, the sixth president of the Republic protest, sababu tuko na nafasi katika hii nchi yetu ya kutembea.
Asante. Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
Jina ni Eunice Mama Soko Mureithi. Harambee!
Thank you. Elizabeth Wanjiru.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru na mimi ni mama kaunti mtarajiwa. Nataka niwe mama kaunti wenu ndio niwapeleke vizuri na tuanze na tufufue uchumi wa kaunti yetu.
Asante.
Asanteni.
Mheshimiwa Janet Chepngeno.
Watu wa Njoro hamjambo. Mimi naitwa Janet Chemng'eno kutoka Kuresoi. Sisi Wakalenjin wa Kipsigis wa Kuresoi hatukufanyiwa kazi kwa hii serikali ya William Ruto. Sisi tumeamua, tumeingia chama cha DCP.
Asante sana.
So tumeungana na Wakenya wengine na tuko chama ya DCP.
Thank you. Asante Mheshimiwa.
Naomba kiti cha women rep, naomba mnisaidie mnichague.
Mheshimiwa Philomena Njeri.
Watu wa Njoro, harambee! Tunasema ni one term na tunasema Riggy G the sixth. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Njoro, niĩ nĩ niĩ ndawa ya Chelule. Angorwo nĩ mũkwenda gĩtungati kĩrũgamage na Gachagua, mũtũme Philomena thĩinĩ wa bunge, National Assembly.
Asante.
Tumesikilizana?
Thank you.
Philomena for woman rep, Mama County.
Asante. Asante. Tumekubaliana huyu Kathambi ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Siwacha tuone wale wanaomba kiti ya bunge ambao wanatoka hapa. Tuanzie na mtu anaitwa Simon Chege. Haya, hakuna. Mtu anaitwa Mwamba Kinyanjui.
Simon. Simon Chege kwanza, Mwamba namba 2.
Endelea mheshimiwa.
Njoro oye! Njoro oye! Mimi naitwa Simon Chege Mwangi, MP mtarajiwa Njoro constituency. Watu wa Njoro tunasema hii one term ni tsunami katika eneo la Njoro.
Asante.
Tunafagia wote.
Thank you. Thank you. Asante sana mheshimiwa. Sasa ndio wakati wa Mwamba Kinyanjui. Panda hapa Mwamba Kinyanjui.
Haya, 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 haya. Watu wa Njoro, mlisema baba akuje asikuje? Mlisema nimlete nisimlete? Nimemleta, amekuja, hawajakuja? Yuko hapa vile mlitaka.
Basi mambo ni matatu, haraka haraka tumalize. Jambo la kwanza, tutafanya azimio ya Njoro. Azimio ya nini? Azimio ya nini? Azimio ya kwanza, rais wetu wa sita ni Rigathi. Rais wetu wa sita ni Rigathi. Rais wetu wa sita ni Rigathi. Azimio la pili, mbunge kwa mara ya kwanza eneo bunge la Njoro ni Mheshimiwa Mwamba. Ni Mheshimiwa Mwamba. Ni Mheshimiwa Mwamba. Ya mwisho, ya mwisho, azimio la mwisho, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo asiende asiende? Rais tunaye au hatuna?
Asante. Thank you Mheshimiwa, asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Philip Wanjohi.
Haya, watu wa Njoro, mjambo. Jina langu ni Philip Wanjohi Nderito. Njĩtagwo Philip Wanjohi Nderito, MCA wa Lare, na tumekuja hapa kwa sababu ya heshima ya party leader wetu. Twainĩre party leader rwĩmbo. Ũngĩona Gachagua gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, ũngĩona Gachagua gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mwena hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na thutha hanini hanini, mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Njĩtagwo Philip Wanjohi Nderito, MCA wa Lare, MP mtarajiwa 2027. Haya, Your Excellency, tumekuja hapa nĩgetha tũnine ndaimono iria ciĩ Njoro.
Asante.
Kĩama kĩa UDA nĩ kĩa Waing'a, kĩama kĩa UDA nĩ gĩa kĩ? Kĩama kĩa UDA nĩ kĩ?
Asante. Thank you Mheshimiwa.
Tũrauga kwa Waing'a tũtigeka atĩa? Kwa Waing'a ndigacoka.
Asante.
Kwa Waing'a tũtigeka atĩa? Asante sana.
Asante. Thank you. John Mwangi. Haya, Dennis Kamau.
Hai hai, Wananjoro muko, kumepambazuka, na sasa tumeamua kwamba Njoro hatutachukuliwa vibaya.
Asante. Asante. Thank you.
Sisi tutasimama pamoja, wacheni tuwe pamoja kwa sababu ni vizuri.
Asante. Thank you. Mheshimiwa. Asante. Thank you Mheshimiwa. Asante. Kariuki wa Matinga. Huyu ni nani? Huyu ni John Mwangi. John Kamau. Panda hapo John Kamau.
Wasee! Wasee! Mimi ndio John Kamau, mtoto wa hapa Njoro na mbunge mtarajiwa 2027. The sixth president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Ninataka kuambia kwamba usitishwe na hizi fitina ambazo Kasongo anaeneza kwamba wewe ni mkabila. Usitishwe na hizi porojo ya kwamba hauwezi ukasimama kwa sababu walikufuta kazi.
Asante. Thank you, thank you.
Rigathi Gachagua, sisi tumeamua ya kwamba hapa ni wewe.
Thank you Mheshimiwa. Asante. Asante.
Asante sana.
Thank you. Ako wapi Kariuki wa Matinga? Panda hapo Kariuki.
Njoro oye! Njoro oye! Andũ a Njoro, nĩ ndamũrutĩra ngũbia nĩ gweterera gĩtungati na gĩtungati kĩa Nyandarũa Methu. Ithuĩ twahakikicĩra Rigathĩ gũkũ Gathambi ndagacoka. Aende asiende, aende asiende.
Asante.
Anasema Gachagua atakuja hapa, kwani yeye ni nani? Akwende kwake, aende akasimame Meru.
Asante.
Takataka ya mtu.
Thank you. Tumekubaliana MCA tutachagua chama gani? Si tuone wale wanasimama kiti MCA hapa. Hapa imeandikwa hii mtu alikuwa huko Ol Kalou, nimekumbuka yeye. Anaitwa John Karanja Gashingiri.
Harambee! Harambee! Wapi kura ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mimi naitwa John Karanja Gashingiri na ninataka kusema hivi, ile hospitali yetu ya pale, hiyo hospitali imewachiliwa na hawa vijana hawana kazi. Vijana wetu waangaliwe, ama ni aje?
Asante. Thank you.
Gashingirie, Gashingiria, Gashingirie, wapi kura ya Gashingiri, Gashingiri, Gashingiri?
Mheshimiwa John Gachohe Nguo.
Aya, Njoro oye! Njoro oye! Mimi naitwa John Gachohe Hoji, na sisi hesabu tumemaliza. Seneta wa Nyandarua ni John Methu, na yeye rais wetu ni Rigathi. Ya mwisho kabisa Methu, sisi Njoro tumekubaliana hatutapigana tena kwa sababu ya siasa. Hakuna mtu atauawa tena kwa sababu ya siasa. Sisi ni kitu kimoja. Wana Njoro oi! Oh, mimi nawapenda.
Asante sana. Hii mtu amefurahi sana. Amefurahi sana. Mtu anaitwa Sospita Kamau Njuguna.
Njoro hoi! Sospita hoi! DCP hoi! Mheshimiwa Gachagua, mimi naitwa Sospita, naomba kiti ya Njoro ya MCA na ninataka kutangaza kwamba sisi tunakufuata kwa sababu Njoro imekosa haki miaka mingi. Tunataka Njoro yetu ikue kama Njoro zingine. Njoro hoi!
Asante mheshimiwa.
DCP hoi!
Thank you. Bernard Mwathi Macharia Magic. Macharia Magic. Wewe Dennis, nitakupatia nafasi. Just wait, nitakupatia nafasi. Nitakupatia nafasi.
Njoro oye! Njoro oye! Nimwendete gĩtungati. Asanteni, asanteni Njoro, tuko na furaha. Tuko na furaha kuwa na wakubwa wetu. Mimi naitwa Bernard Macharia aka Magic, incoming MCA 2027 Njoro.
Asante. Thank you.
Asanteni.
Mheshimiwa Steven Njoroge Stewa. Steven ni nani? Haya, hiyo mtu ni nani Steven? Panda hapo Steven.
Harambee! Harambee! Stewa! Stewa! Kwa majina yangu naitwa Njoroge Stewa. Nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Njoro na mũikari gĩtina nĩ kĩrĩa ngambo ĩkaga atĩa na gũtinda werwo nĩ kũmenya.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Hashtag Kabasta.
Mheshimiwa. Thank you. Mheshimiwa Gilbert Nyoro Diamond. Ako wapi Diamond? Panda hapo Diamond.
Harambee! Harambee! Mimi ndio ninaitwa Gilbert Nyoro ama Diamond, na tunasema Njoro yetu inyoroshwe na nani? Njoro inyoroshwe na nani?
Asante.
Tunamkaribisha kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Karibu Njoro.
Mheshimiwa John Njoroge Mtetezi.
Harambee! One term! Ombi langu kiongozi Methu, huu mama anaitwa Charity Kathambi ameiba shamba ya Njoro ya Kisima na nimeshikwa mara mingi. Kathambi aende asiende?
Asante.
MCA Njoro Gatungati.
Haya, iko mbunge moja alisahaulika anaitwa Dennis. Panda hapo Dennis. Dennis Irungu.
Harambee! Mimi ndiye Dennis Kamau Irungu, naomba kiti ya ubunge, na tunasema Njoro tumepea wazee miaka mingi, tukapea mama miaka 10. Sasa ni wakati wa Gen Z. Juu hii Gen Z wakati tumeteseka sana, tumeteseka sana, na this time round tunapiga kura na tunalinda.
Haya, Njoro hoi! Nyumba, nyumba, nyumba nĩ ya cira kana ndĩ na cira? Cira nĩ wahĩa kana ndũnahĩa? Twĩ karĩko, nĩ twarĩkanĩra, twĩ karĩko. Kabla nimalize niseme kitu moja. Sisi tutakaa tukiwa kitu kimoja, kwa sababu huyu Kasongo anataka kutugawanya Mlima Kenya, agawe Nakuru ati itoke, haiwezekani. Agawe Mount Kenya East na West, haiwezekani. Ati atoe Kiambu, haiwezekani.
Nimeona ametuma huyu Soprano. Mnajua Soprano? Ako pale Embu. Ameita wazee wa Embu. Anawapatia pesa wazee. Ati ametumwa na Kasongo. Ati wazee wa Embu wasaidie Kasongo kugawanya mlima. Mimi nilikwambia Kasongo, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Utaumia kidole yako. Mlima naweza gawanyika kweli? Sasa wewe Kasongo, hii mtu unatuma agawanye mlima, hata sauti ya kugawanya mlima hana, si ndio? Sasa akienda kugawa mlima ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano. Tafadhali tugawanye mlima, tugawanye mlima mara mbili. Hiyo mkubwa yangu amenituma. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Ya mwisho ndio tusomewe taarifa ya mwisho ya kufunga mkutano. Nataka kutangaza kama kiongozi wa jamii yetu Operation Fagia hapa Nakuru. Nikisema harambee, unasema fagia. Harambee! Takataka ya siasa, kasia ya siasa, wasaliti wote, Tokonia, Kudagotome, Komerara, Gati, Jonadara, Susan Kihika, Liza Chelule, Charity Kathambi, Soprano, UDA, Wirubaro na Kasongo je? Na Kasongo je? Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Nĩndakena mũno andũ a Njoro. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka gũcera? Nĩ mũkũrũgama na nyũmba itũ gũkũ? Ndĩmũtigĩre andũ aitũ? Ndĩmwĩhoke? Kũrĩ ũndũ ũngĩhĩtana gũkũ? No mwendie nyũmba itũ? No mwendie rũrĩrĩ? Ithe ndiagĩkena mũno. Ndiagĩthiĩ rĩu mohoro. Ngaria na andũ a nyũmba itũ. Ndũreke njĩte Karũngũ atũthomere mohoro. Ahinge mũcemanio na mohoro ya Karũngũ. Ngoja, kuna kijana amefika. Gen Z wetu, mjumbe wa Mumias East, Mheshimiwa Peter Salasya.
Haya vijana, basi kwa heshima kubwa nimetoka Nairobi kama nimechelewa, na nikasema lazima nijiunge na Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Mnamjua mwanaume mmoja hii Kenya ambaye anaweza sukuma huyu jamaa huyu William Ruto ni mmoja, na ni Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Na nyinyi juzi mlisikia akiongea mambo ya at 4. Mnanisikiza? Yale maneno yote ambayo aliongea, kama uliyasikiza, hiyo ni ishara tosha ya kwamba hawa jamaa wameshindwa kufanya kazi. Mwisho nataka niwaulize kila mtu ambaye yuko hapa ni mzazi. Ni ya kushangaza sana jinsi alisumbua mambo ya afya, watu wakakufa kwa sababu ya kutoa mambo ya NHIF mwaka wa 2022, 2023 mpaka 2024. Sasa wamekuja katika mambo ya education, mambo ya TVET. Jamaa sasa hivi principals wana resign kwa sababu amemaliza mambo ya TVET, ameleta confusion kabisa. Tunasema ameshindwa, ameshindwa. Mtasimama na Rigathi Gachagua, mtamwachilia aende atembee Mombasa. Asanteni sana na mbarikiwe.
Haya, kijana wetu Gĩtungati Karũngũ wa Thang'wa atuthomere mohoro nigetha muturekererie. Leta hiyo microphone hapa.
Njoro eh! Njoro wa. Si mumeona Salasya? Si mumeona Western one term? One term, one term. One term, one term. One term, one term. Wacha tusome mohoro vile nimesikia hapa. Tuthome mohoro. Ni mohoro kuma Njoro. Ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngũ wa Thang'wa.
Aikari a Njoro maugĩte ona mangĩrũmwo kara matingĩthama Njoro kwao. Maugĩte gũkũ nĩ kwao mũciĩ na nĩkuo megũtũra. Kahinda-inĩ oro kau nĩ mera William Ruto ona angĩriũkia Dedan Kimathi 2027 no makamũinũkia. Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau makĩaria na mũgambo ũmwe nĩ maiga Governor Susan Kihika onake nĩ one term. One term si one term. One term si one term. Na matariganĩirwo nĩ manĩrĩra na mũgambo ũmwe maiga atĩ mũmbunge wao Charity Kathambi onake ekũrĩa mũciĩ ta koi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Nĩ ũguo andũ aitũ. Jogoo hangarĩ, jogoo ĩyo. Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time,
wewe mwizi, wewe Kasongo, Harambee!
one time, one time. One time, one time, one time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
one time, one time.